Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman sharafana bilmustafa wa billisani alarabiyi as'afa thumma ala afsahi khalqi llahi wa alihi azka salati llahi. Ndugu zangu, bado tunaendelea na mwendelezo na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kutoka kwenye juzuu ya kwanza. Juzuu ya kwanza ambayo inaitwa Durusu Lugha al-Arabiyyah li ghairi natiqina biha, tukiwa tumo ndani ya somo la 22 na tumeshasonga mbele sana, kwa maana ya kwamba tuko mwishoni mwa kitabu. Kwa hiyo tujitahidi ala kulli hal tuweze kuyafikia malengo ambayo tumeamua kuyachukua. Darsa hili la 22 nililitolea malengo, nikasema kuna nukta tatu muhimu: al-alwanu al-asasiya, rangi za msingi; al-mamnu' min as-sarf, jina lililozuiwa kuingiwa na tanwini; na lengo la tatu na la mwisho ilikuwa ni al-fi'lu qala, kitendo qala. Kabla sijazitolea ufafanuzi kupitia mifano ya nukta hizi tatu, basi niliomba tuambiane, tueleweshane, tushauriane katika suala zima la kuliendea somo hili, ima kulifundisha au namna ya kulisoma somo hili. Kwa yeyote ambaye anaamua kujitolea mchango wake katika kumfundisha mwenziwe, kumwambia mwenziwe, kumwelimisha mwenziwe kwenye somo hili, basi hili somo kwanza ajue ni somo muhimu na ni somo nyeti na ni somo mama, na linahitaji utulivu, linahitaji kutuliza fikra na mawazo na akili. Mtu asiwe na stress katika kuliendea somo hili, pamoja ni jepesi jepesi na ni zuri na ni tamu, lenye ladha, lenye harufu nzuri. Somo hili katika njia zake za ufundishaji, tariqatu tadris, katika njia za ufundishaji, njia namba moja, kwanza katika somo hili kuna kitu kinaitwa al-alwanul asasiya. Mwalimu anatakiwa elewe hivyo na waambie mwanafunzi kwamba kuna kitu kinaitwa al-alwanul asasiya, rangi za msingi. Litaalimi al-alwan tu'radu lawhatun tahwi al-alwan al-asasiya. Ili kufundisha hizi rangi, basi lazima zidhihirishwe, zionyeshwe au uletwe na udhihirishwe ubao ambao utakusanya hizi rangi ambazo tunataka kuzielimisha. Kwa wale wanataka kufundisha, lazima awe na hizi rangi zote, aziandike ubaoni na azidhihirishe ubaoni, na hii rangi gani, hii rangi gani, hii rangi gani, hii rangi gani. Hii ni hatua ya kwanza katika ufundishaji. Hatua namba mbili, almamnuu min as-sarf, jina lililozuiwa kuingiwa na tanwini. Jaa fi hadha ad-dars mamnuu min as-sarf marfu'an laqad marra bit-talib amthilatu li'iddati fi'atin lilmamnu'i min as-sarf. Katika somo hili limekuja jina lenye kuzuiwa na limekuja jina ambalo haliingiwi na tanwini kuwa ni marfu. Limekuja jina ambalo haliingiwi na tanwini kuwa ni marfu, yani yenye kutiwa alama ya dhamma, lenye kutiwa alama ile ya dhamma. Mamnu min as-sarf, haliingiwi na tanwini lakini lina dhamma. Na uko nyuma biidhnillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tumepita tumeona mifano mingi ya makundi mbalimbali ya mamnuu min as-sarf. Alituanzia tangu darasa ya 4 taratibu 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 mpaka kufikia hapa. Idhan, kwa hivyo basi, li sharhi mamnuu min as-sarf, kulifafanua jina hili ambalo haliingiwi na tanwini, yuqal, husemwa hivi: innal asla fil ismi an yakuna munawwana. Mwalimu, mfundishaji, mwelekezaji anatakiwa ajue hivyo kwamba jina ambalo haliingiwi na tanwini, asili kwanza ijulikane, hakika asili ya kila jina ni kuingiwa na tanwini. Innal asla fil ismi an yakuna munawwana, hakika katika asili ya jina ni kuingiwa na tanwini. Hakika asili katika jina ni kuingiwa na tanwini. Wala yufariquhu tanwinu, wala hilo jina tanwini haitaachana na jina hilo, tanwini haitatengana na jina hilo, illa fil halati alatiya, isipokuwa katika hali zifuatazo. Lakini asili jina ni kuwa na tanwini. Ukiona huyo ni tanwini kwenye hilo jina, tukisema tanwini tunakusudia dhammatan, fathatan, kasratan, dhamma mbili, fatha mbili, kasra mbili. Ukiona huoni hiyo tanwini kwenye hilo jina, basi jua kuna hali zifuatazo.
Moja katika hali hizo, katika hizo hali tatu, moja antadulla alayhi lamu taarif, kwamba hilo jina inawezekana imeingiwa na al, lamu ile taarifa unaita al, alqalamu. Kwa mfano kwenye kitabun ukiingiza al na kuwa al kitabu. Hii ni somo la tatu tumeshalipita. Kitabun, alkitabu, qalamun, alqalamu. Ile al ndio wanaita lamu taarif. Baitun, albaitu, ismun, alismu, rajulun, arrajulu, kalbun, alkalbu. Kuna kuwa na dhamma moja tu. Kwa hiyo inawezekana kuna al pale imeingia. Ba, sehemu ya pili ni kwamba an yakuna mudhafan, inawezekana hilo jina kwamba ni mudhaf. Tumesoma kwenye somo la tano, jina kuna majina mawili, jina la kwanza limeegemezwa kwenye jina la pili. Lile jina la kwanza linakuwa haliingiwi na tanwini kwa sababu ya kuegemezwa kwenye jina la pili. Kwa mfano kitabu, umwegemezee mwenye nacho, utasema kitabul mudarrisi, sio kitabun almudarrisi, hapana, kitabul mudarrisi. Qalamu talibi, baitul muhandisi, baitu talibi, baitul mudarrisi, qalamu talibi na kuendelea. Lakini sehemu ya tatu kwamba inawezekana jina lisiwe na tanwini, an yasbiqahu harfu nida, limetanguliwa na harfi ya nida katika baadhi ya maeneo na baadhi ya nyakati. Kwa mfano nahau neno ustadhu, mfano neno ustadhu kasema ya ustadhu, sio ya ustadhun, la, ya ustadhu. Pamoja inawezekana katika baadhi ya nyakati ikaja kwa nasbi, kwa fathatan, fatha mbili, ya ustadhan, ikiwa hakusudiwi mwalimu maalum. Lakini kama anakusudiwa mtu maalum au kitu maalum, tanwini haitaambatanishwa hapo. Kwa hiyo hizi ni hali tatu ambayo tanwini inatengana kabisa na jina, lakini asili yake katika jina ni kuwa na tanwini. Na وهناك أسماء لا تقبل التنوين البتة وهي التي تسمى الممنوعة من الصرف. Na huko kuna baadhi ya majina ambayo hayakubaliki tanwini, haikubali yale majina, hayakubali tanwini moja kwa moja kwa kukata. Nayo ni majina ambayo yanaitwa kuwa ndio mamnuu min as-sarf, moja kwa moja hayakubali. Wa dhakarna huna ahama alfiat allati tamna min as-sarf. Hapa tutakuwa tumetaja tu baadhi ya majina, makundi muhimu ambayo yanazuiwa kuingiwa na tanwini, tanwini haingii pale. Tutataja makundi maalum insha Allahul Karim. Al-Mamnan, Al-Mamnan, Al-Mannan, afwan, insha Allahul Karim Al-Mannan. Wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum, jazakumullahu khairan.